Sisi tuko wote iko. Hata kama wewe uko politician, hata kama wewe uko cheo gani ya serikali, tukikutana hapa tunakuwa kitu kimoja. Lengo letu ni kusaidiana. Kama kuna ugonjwa tunasaidiana. Kama kuna janga lolote limetokea tunasaidiana. Karibu mgeni wetu.
Thank you so much. So tukisema kama miaka hiyo in the 80s, hii chama basi imekuwa miaka ngapi?
Yes. Hii chama haijakaa sana. Tuseme huu ni mwaka wa pili, wa tatu sasa tangu tuanze. Yes.
Na naona kuna wazee, kuna wamama, wasichana, kuna pia watoto kidogo.
Yes.
What is the agenda of the chama?
Okay. Kitu ya kwanza ni kusaidiana. Na wakati wa kusaidiana, usaidizi hatuangalii kama uko tajiri ama wewe uko mzee. Juu kama ni ugonjwa ukikuja, si hata ugonjwa utakuguza hata ukiwa mzee. So tukaketi chini tukaona ni afadhali tuungane pamoja. Juu janga ikikuja kwako nyumbani bado unahitaji msaada wetu. So hiyo kwanza ilikuwa lengo letu moja ya kushikana pamoja. Kitu ya pili, watu wengi tuseme kama ni wazee ama youth, kuna mambo mengine inawapita na juu hawajui. So tukaona ni mzuri tuungane pamoja. Juu sasa tuko na youth, tuko na wasichana, tuko na wavulana, na kuna mambo mengine inapita bila wao kujua. Sasa tukaona ni kama platform ya kuleta sisi pamoja. Juu kama ni serikali inataka kuongea na sisi, huwa inakuja na inafikisha ile ujumbe wako naye. Na ningehimiza hata kama ni wawekezaji wakuje pande hii. One, area hii ya Komothai ni watu wenye bidii. Kitu ya kwanza wako na mashamba. Na kama ni isipokuwa ni vile kahawa imerudi chini na ndio umeona economy imerudi chini. Lakini bado hawakuwa wadhaifu, wameingilia sana pande ya kulisha ng'ombe. So wengi wao wako na ng'ombe na huwa wanapeleka maziwa. Kwa hivyo kama ni wawekezaji wanaweza kuja, kama ni bank wailete karibu. Hiyo ni kitu ya kwanza. Haya, barabara tena imetengenezwa. Mbeleni ilikuwa baya, lakini sasa barabara imetengenezwa, isipokuwa ni vile imewekwa imetengenezwa upande wa nyuma. Kama ingekuwa pande ya mbele hapo ingekuwa sawa, juu wengi wanaweza pita wafikirie ati hakuna biashara inaweza enda iendelezwa kwa hii market. So kama ni biashara, biashara ni mzuri. Sababu gani? Wawekezaji kama ni nyumba, nyumba itakuwa rahisi. Juu vile kama tuseme ni town vile imekuwa, nyumba bei inakuwa juu. Lakini wawekezaji wakikuja karibu, bei ya nyumba itakuwa chini. Tena kuna kitu nilikuwa najiuliza. For example, serikali, na hapa ningehimiza hata wewe uangalie. Ukiangalia mambo ya hii mambo ya licensing, sana sana huwa tunaenda mpaka Thika kama ni inspection. Mnaenda mnafuata laini kubwa. Lakini hapa wakikuja, hata kama wafungue ofisi, gari zote za pande hii inaweza kuja hapa badala ya kwenda wapi mpaka Thika. Kwa hivyo area iko na kuna nafasi, wawekezaji ama serikali inaweza tumia hii nafasi, na tena itasaidia sababu itawaajiri vijana wetu, na sisi hata sisi bado tutapata kazi ya kufanya.
Sasa hapa kuna naona hii kukua chini humble ni kitu kizuri, lakini kuna mtu ashaitoroka na kapesa shup akakuwa humble na kakiro akaenda naye.
Sijawahi kuona hata moja. Sisi wote tunatoaga, tukitoa tunapatia ule anatakiwa kupatiwa. Kwa hivyo hakuna mtu ametoroka naye.
Na siku yake ya kutoa ikifika na amue atoroke. Kuna yule ashaipokea yake na akaenda.
Hatujawahi ona hata moja.
Munaaminiana.
Yeah.
Unajua watu wote ni ya hapa, hawezi kutoroka naye.
Najua sisi wote tunajuana,
Okay.
Tutaweza kuleta kwake hapa, kama iko na ng'ombe tusukue,
Ehe.
si ndio?
Akitoroka mnachukua ng'ombe?
lakini hatujawahi fika kwenye hiyo kiwango.
Lakini hakuna kufika kiwango hiyo, sijaona hata mtu hata mmoja anakataa na hiyo pesa.
Oh. Okay.
Yes.
Na ningeuliza hapa.
Ile pesa tunatoa ni pesa kidogo sana. Tunataka kila mtu Apate hiyo pesa. Kila mtu awe anapata hizo pesa. Tunatoanga shilingi 70 only. Kwa hivyo kila mtu Sunday anakujaga na 70. Tukatoa 50, tukapee mmoja, alafu hiyo bao tukaweka kwa nini?
So kwa hii 70 50 inaenda kwa
Wanachama wawili.
Hiyo ni mchango
ya wanachama. 20 bob inaenda kwa Savings ya
savings. Tunaweka karimu.
Hiyo karimo ni nini?
Tuko na kitu tumetengeneza.
So hiyo karimo itatumika siku gani?
Tukifika mwisho wa mwaka, hizo pesa tutoe ndio tufanye tukule au tununue kitu.
At the end of the year.
Sasa mimi napenda kusema hii pesa tunatoa tunaaminiana sana, na tungetaka kama tukiona mtu kama bank ikuje karibu na sisi itukopesha pesa, sioni kama kuna mtu anaweza toroka na hiyo pesa. Vile tuko kama vile unasikia ati pesa inawekwa na mtu na hakuna hati mtu anaweza uliza swali hiyo pesa imewekwa na huyo mtu namna gani. Kwa hivyo tukiona kama ni banki, mtu alete banki hapa karibu na sisi atukopesha pesa, sioni kama hapa kuna mtu anaweza toroka na hiyo pesa.
Chamas have played a big role in the mental, physical, and social well-being of the old in the society today.
Last season, governor county ya Kiambu imetuletea mahindi,
Za kupanda.
Ikatuletea fertilizer, ikatuletea maharagwe. Ndani ya miaka 2 ndio unaona pikipiki mpya ndizo hizi.
Unaona hapa.
Unaona display Miaka 2.
Miaka 2.
Kijana wao anaenda kugraduate university German, ndiye huyu.
Wow.
Vijana hapa hao ndio wako na ndoo.
Kumbe umekafunga na hapa. Nyamaza hapa na ndio kuna do.
Mpaka acheze
Na mbona umenyamaza hivi? Kumbe ndio ako na do.
Sasa sisi tukilima, hawa vijana wametutengenezea mbolea tani 6.
Tani 6.
Hiyo mbolea ni mbolea ya kienyeji hiyo. Compost manure. Tutakuonyesha mahindi ya siku 10.
Inamea na siku 10.
Hapana, inanyeshewa siku 10, tunatoa mahindi saizi hii. That's why
hata kama mvua
hata kama mvua imeenda hiyo tunakula.
Tulisaidika kwa sababu wakati tulipata mbegu ya kupanda tulitumia hii. Mkienda kwa mashamba mtaona vile imebadilisha maneno. Hata munaangalia wazee wanang'arang'ara kabisa, wanang'arang'ara kwa sababu vitu kama pumpkin hapa ni tosha. Thorn melon kwa high blood pressure inasaidia kupunguza, na hata saget naye inafanya mzuri na hii manyua. Na kwa hivyo ilikuwa ni waste, ikawa treated na vijana wetu, ile akili wametumia, na sasa ni faida kwetu, hata sio kwa wazee peke yake, hata watoto wenyewe. Karibuni. Tunashukuru hata vijana sana sana sana.
Njoro, hii ni mbolea imetengenezwa na vijana wetu wakiwa tumeungana na wazee, lakini hii mbolea inatoka kwa waste, ile inatoka kwa manyumba zetu. Manyumba zetu zile pahali tunakaa, waste ile inatoka huko. Vijana wetu wanakuja wanaokota, wanaenda wanaiweka pahali, wanajaribu kutengeneza hii mbolea, na wametengeneza mbolea ya maana sana. Ukija hii area yetu ni area safi, na hiyo ikiwa area safi ni kwa sababu ya hawa vijana, na ni kujitolea, wanajitolea, sio ati wanalipwa. Wanakuja wanachukua hiyo waste, wanaenda wanaidurika pahali pamoja, alafu wanaanza kututengenezea hii mbolea. Wanatoa makaratasi, wanatoa ile mikebe iko kwa hiyo waste, wanatoa plastic, hivyo wanatengeneza mbolea hii, manyua mzuri sana. Na ukitumia hii mbolea pahali kwa shimo utaweka huku pada watermelon hapo, lakini utakuta watermelon imetoka. Ukitumia hii mbolea utakuta pumpkin imetokea hapo, thorn melon imetokea kwa shamba yako, na wewe hukutumia mbegu zozote, ilikuja na hiyo mbolea. Nyanya, vitu nyingi utazikuta kwa shamba yako, na ni za bure, na itaendelea na kuendelea na iwe kitu imekomaa, unaweza kula. Asante sana.
Karibuni sana. Hii ni mradi ya vijana ambayo wametengeneza mbolea Organic bolea ya kutumia kwa chakula ile tunakuza hapa. Hii bolea ndio mnaona hata zile mahindi, pumpkin, thorn melon, kila kitu, name it, yote tunatumia hii organic ya vijana, na ni mzuri sana kwa sababu hii ingekuwa ni kutupwa, imetupwa, lakini imekuwa recycled na imekuwa imetumika kwa faida ya binadamu. Hii tume encourage hata wale vijana ambaye hawajajiunga na hii mradi ya vijana wajiunge.
Katika hii mradi wetu wa wazee feeding program, kuna wengine walipatiwa mahindi na wakapanda, na mahindi ndio hii na ile ingine iko hapa nyuma yangu, na tunaona hii mahindi inasaidia sana. Kwanza iko karibu kuwa tayari. Ikiwa tayari inasagwa unga, sisi tunakula tunapata nguvu.
Wakati corona ilikuja, wazee wakatumwa nyumbani, tukaambiwa twende tukafanyia kazi nyumbani. Ilikuwa ni nafasi ingine ya wazee tena kujiuliza wanaenda nyumbani kufanya nini. Corona haikujua ilikuwa inarushi hiyo vita, manake tulikuja tukaongeza ile mojo yetu ya kazi ya zamani. So kutoka last year March nilianza ukulima wa mahindi hapa nikitafuta ni mbegu gani inafaa Mwihoko, manake Mwihoko ni mahali ya joto. Nikiwa nalima quarter acre, season ya kwanza nilivuna gunia 1.5. Ya pili nikavuna ndebe 2. Lakini season baada ya county government kugundua mbegu ya hapa Mwihoko na wakatuletea, natarajia kuvuna gunia 8 mpaka 10 hapo kwa quarter acre. Mbeleni nilikuwa natoa mahindi saizi hii, lakini saa hii hii ndio mahindi naenda kutoa kwa shamba. Hata mkiona shamba vile inaenda huko yote na ng'ambo ile, naenda kutoa mahindi saizi hii, na hii saizi inajaza kilo 1 na kakitu kidogo, na ndio tuliletewa na county government ya Kiambu wakati tuliingia kwa mradi wake, na hii inaitwa Aminika 504. Alafu kuna mbegu ingine wakati imepandwa ikiwa imechelewa inaitwa Haraka 101.
The lesson from today's show is 1. Chamas play a vital role in the society in terms of the social, economical, and mental well-being of the society. 2. Chamas can be used to steer economic growth in the society. 3. Chamas can be used as avenues of disseminating information to the society. If you would like us to cover your chama or group, please reach us on 0790 311 933 or do send an email to chamashow@samchidigital.co.ke.
This is KTN News.